Karibu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Perfect Treatment TV. Katika siku ya leo ninakualika ambapo tunakwenda kuzungumzia mada ya tiba ya kutoa ulicholishwa tumboni hata kama itakuwa ni limbwata. Sasa tutakwenda kuangalia aina mbili za njia ambazo unaweza kuzifanya, lakini kila njia inategemeana na tatizo husika, na nitatoa ufafanuzi hapo kwa undani zaidi. Kwa uchache kuna watu wengi wanakuwa wanaota ndoto usiku, hususan anaota mtu anakula nyama, na mtu mwingine anaweza akaamka na akajisikia vile vile ameshiba. Mara nyingi sana mtu unapokuwa unaota ndoto kama hizi, huwa mara nyingi zinakuwa zina ukweli ndani yake. Unakuta wachawi wanakuja usiku wanakulisha chakula, mara nyingi inakuwaga ni nyama, na zile nyama zinakuwa ni nyama ambazo sio nzuri na zinaweza zikamletea matatizo mwanadamu, aidha zikamletea maradhi, lakini la hazikumletea maradhi, basi anaweza akapatwa na matatizo kama vile kupata nuksi, mikosi na mabalaa, au kumvurugia maisha yake. Basi hiyo ndio inakuwa ni furaha ya wachawi siku zote. Sasa kama mtu atakuwa amekumbwa na tatizo la aina hiyo, leo ndo tunaonesha namna ya kuweza kujinasua katika tatizo hilo. Kama nilivyosema, tutakuwa tumeligawanya katika makundi mawili. Kundi la kwanza tutahitaji kutumia dawa moja tu. Dawa yenyewe ni pale mtu anapokuwa ameota usiku, ameota kana kwamba analishwa chakula, hususan kama ni nyama au vitu vingine, na akaamka asubuhi akajihisi kana kwamba kweli alikula, manake hiyo itakuwa ni uhalisia. Basi anatakiwa atoke hapo moja kwa moja aende mpaka jikoni. Sasa hapo kwa watu wanaotumia majiko ya mkaa au majiko ya kuni, kwa unakwenda jikoni pale unachukua lile jivu la katikati. Lile jivu la katikati unalichanganya na chumvi ya kawaida. Kama utapata chumvi ya mawe itakuwa vizuri zaidi. Alafu unalamba lile jivu lako, ni kiasi kidogo tu, kama kijiko kimoja. Kijiko kimoja kinatosha. Unalamba lile jivu, lakini hakikisha usiweke chumvi nyingi. Ukiweka chumvi nyingi, basi inaweza ikakusababishia wewe ukaweza kutapika. Kwa hiyo ujitahidi usitie chumvi nyingi sana katika majivu hayo. Sasa kuna sharti wakati unakwenda kutumia dawa hiyo, hakikisha pale unapokuwa umeamka tu ndio dawa hiyo inapotumika. Umeota, umeamka tu kabla hujazungumza na mtu yoyote, basi ndio unakwenda kutumia dawa yako hiyo, na baada ya hapo basi utakuwa umeweza kutatua. Kama ni uchawi ambao ulikuwa umelishwa tumboni mwako, basi unaweza ukafa moja kwa moja ukapotea na usikupe madhara ya aina yoyote. Ikumbukwe tu ndugu zangu, si kila ndoto unayoota unakula basi ni utakuwa umelishwa na wachawi, la. Na kuna ndoto nyingine zinakuwa ni ndoto tu za kawaida ambazo mtu anaweza kuota, inawezekana akawa kabla hajalala basi alikuwa amekumbuka chakula fulani akakiwaza, basi kampelekea mpaka akaweza kuota. Kwa hiyo sio ndoto zote. Sasa tunakwenda kuangalia njia ya pili ya kuweza kutatua tatizo hili, na njia hii sasa ndio inaweza hata kama ni mtu amekula limbwata, basi limbwata lile linaweza likaishiwa nguvu na akawa ameweza kujinasua kuingia katika mtego wa mapenzi pasipo na kuwa na ridhaa yake, yani kwa nguvu za giza. Sasa hapa tunakwenda kuangalia na unisikilize kwa makini, na hapa tutahitaji vitu vingi kidogo tofauti na hiyo ya kwanza ambayo nilieleza tu ni kutatua tatizo lile la madhara ambayo mtu anakuwa amelishwa vitu na wachawi, vitu visivyoeleweka. Sasa hapa utatakiwa kuandaa vitu takribani kama vitu vinne, lakini kama vitu vitano, lakini vinne ndo vinakuwa vya msingi zaidi. Kile kimoja ukikikosa sio mbaya, lakini ujitahidi uweze kukipata. Kitu cha kwanza tutahitaji tupate mzizi wa mbaazi, mizizi ya mbaazi ya kutosha. Utatafuta mti wa mbaazi kama jinsi ambavyo unavyoona, huo ndio mbaazi. Basi hakikisha unapata mizizi yake, na baada ya kupata mizizi ya mbaazi, vile vile unatakiwa upate dawa ambayo inapatikana katika maduka ya dawa za asili, inafahamika kama msaka uchawi.
Wengine wanaita mpaja. Unatakiwa upate mpaja au huo msaka uchawi. Pia unatakiwa utafute dawa nyingine inayofahamika kama harititi. Ni dawa fulani ambayo inakuwa ni ya njano na dawa hii inakuwa ina harufu, ina harufu kali kama jinsi ambavyo unaiona, hiyo ndiyo inafahamika kama harititi, na hii inatumika hususani pia hata katika kutoa vitu vibaya kama majini na vitu vingine nuksi nuksi, pia wanatumia kutolea vitu kama hivyo. Kitu kingine unatakiwa upate pia majivu ya kawaida kama yale ambayo tuliyatumia hapo awali, nilionyesha jinsi ya kuyatumia hapo awali, ndio unatakiwa upate majivu ya aina hiyo. Lakini na kitu cha mwisho sasa ambacho nilisema na ambacho ndo ninasema si cha lazima sana kukipata, lakini ukikipata dawa yako inakuwa ni nzuri zaidi, ni mizizi ya mlenda, ule mlenda poli. Kwa hiyo ukipata, bahati mbaya sana sijaweza kuupata nikachukua video au picha yake ili uweze kuona, lakini watu bila shaka wanaofahamu mlenda poli. Sasa unatafuta ule mzizi wa mlenda poli. Mlenda poli iko ya aina mbili, kuna mlenda poli dume na jike. Sasa mlenda poli wa aina yoyote ambao utakaoweza kuupata, basi huo huo unachukua mzizi wake unakuja kuchanganya katika dawa yetu hii. Sasa wewe ambaye utakuwa umeathirika, labda unajihisi kwamba umewekewa limbwata, huu ndo muda wako sasa kuweza kujitatua tatizo hilo. Na wewe ambaye unajihisi labda umelishwa, basi umelishwa vitu ambavyo havieleweki, basi na wewe vile vile hii dawa itakuwa inakuhusu. Sasa twende moja kwa moja kuona ni jinsi gani ambavyo utakavyotakiwa kuitengeneza. Ni rahisi sana mtazamaji wangu, wala haiwezi ikachukua muda mrefu. Kitu cha kwanza utachukua mizizi ya mbaazi ile, utaikausha juani, utaikausha vizuri, kisha utatwanga, utasaga, utatwanga vizuri, utapata unga. Ule unga ndio utakaotumia. Utachukua kijiko kidogo cha sukari kimoja. Pia utachukua mizizi ya mlenda na yenyewe utatwanga vizuri, utasaga iwe unga uliolainika. Basi baada ya hapo na yenyewe utachukua kijiko kimoja kidogo cha sukari utachanganya pamoja. Baada ya hapo utachukua kijiko kimoja kidogo tena cha sukari cha harititi. Harititi hiyo utachukua kijiko kimoja utamixi. Utachukua pia majivu. Majivu hapa na yenyewe utachukua kijiko kimoja cha sukari utamixi. Na baada ya hapo sasa dawa yetu sasa itakuwa hapo. Utachukua, nimesahau kitu kimoja hapo pia, utachukua msaka uchawi kijiko kimoja kidogo cha sukari utachanganya pamoja. Na baada ya kuchanganya pamoja sasa utatia katika maji lita 1. Utasubiri, utatikisa vizuri, utasubiri kama baada ya dakika 30 utaitikisa, halafu utaanza kutumia robo kikombe mpaka ile lita 1 ishe. Utatumia kwa muda wa siku 2 mpaka siku 3. Na kama mtu atakuwa basi amesibiwa na maradhi ya uchawi ambayo yanatokana na kulishwa chakula, basi maradhi hayo yataweza kutoweka na mtu akawa katika afya yake iliyo bora. Lakini yule mwingine ambaye pia amelishwa limbwata, basi nguvu ya limbwata ile ndio itaishia hapo. Kwa hiyo hii ni dawa ambayo ni nzuri, ambayo tunakushauri wewe ambaye unajihisi upo katika miongoni mwa matatizo haya mawili ambayo nimeyasema, basi uweze kutumia dawa hii. Lakini vile vile nikirejea katika dawa ile ya kwanza ya majivu, kama mtu unataka kutumia ile ya majivu, unahisi umelishwa kitu, basi dawa ile inatakiwa ni tu pale unapokuwa umeamka ndio unatakiwa uitumie. Ukishapita ule muda baada ya kuamka umeshazungumza na watu, basi ile dawa tena haifai, basi ndio unatakiwa utumie dawa hii. Na hapo bila shaka mtakuwa mmenielewa vizuri, na kama kutakuwa kuna swali mtu anaweza akakomenti swali hapo, nitaweza kumjibu kwa ufafanuzi zaidi. Kufikia hapo sina la ziada na kutakieni siku njema.